Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Nimebahatika kuwa na mama mkwe wangu ambaye ni rafiki yangu.
Na mama mkwe, mwambie, mwambie ni rafiki yako. Kwa hiyo unaishije naye?
Eh?
Unaishije naye kama mama sasa, kama shoga?
Naishije naye? Yaani ni mama yangu. Nahisi hata mama yangu anaweza kuwa hana siri zangu.
Ni rafiki yako kweli?
Mm.
Ni mama wako wachache wanajua Witi.
Mm.
Hongera sana.
Asante.
Hongera mama mkwe wake Witi. Nadhani sasa kilichofanya nikaongea na Witi hapa leo, atuambie kwanza, kabla hujaniambia kidonge kimefanya nini, nataka uniambie hii chai unawapa kina nani na inafanya nini? Kwa sababu tangu nimeanza kutengeneza hii chai, hii yote ni bidhaa kutoka China. Unaona Wachina wanatembea na kikopo kina maji ya rangi muda wote. Wale watu wanakufa na miaka 170, 150, na jana nimeona mwingine ana miaka 250. Ni kwa sababu wanakula hizi hebo. Niambie, hii chai unaipelekaga wapi? Maanake unaijia kila siku hapa.
Nafikiri Wachina wana mchezo, wakiwa mbali na wenza wao wanapunguza nguvu. Na vyakula wanavyokula ni vya kupunguza nguvu. Wakiwa karibu na wenza wao wanaongeza.
Wanaongeza. Wanacheza na nyakati na majira.
Sisi sasa ni kupimp, yani mtu ni hivyo, yani muda wote anataka awe hivyo.
Awe heavy.
Kwa hiyo hii chai tunaita ni chai ya Bwana.
Chai ya baba.
Hii chai inafanya damu inazunguka, yani kuanzia juu mpaka chini. Hautokuwa na ganzi mwilini, hautokuwa kuna zile arthritis ile kama gout au nini,
Okay. Afu zile ya poza paralyze za kunyemelea.
hizo hakuna. Kuna masuala ya pressure, kuna masuala ya insulin, kwa hiyo ile inakuwa ina regulate hizo insulin, inakuwa inakufanya unakuwa active. Unajua kuna watu wanatumia kahawa, nataka mimi nichangamke, anatumia kahawa, hajui kwamba anaenda kugongesha, anaenda kugongesha vitu vingine.
Sumu.
Kwa hiyo hii chai ni nzuri kwa wanawake, inawasaidia kwenye kuregulate periods, maumivu ya tumbo ile mtu anaumwa sijui chango, ina mambo mengi, skin, ngozi inakuwa, yani unakuwa ile forever young, unakuwa na youthful skin.
Hedhi.
Yani kuna mtu anaweza kuona uso unaweza kuwa na matatizo lakini anaona kuna nuru.
Nuru.
Yani wewe unaweza kuwa na chunusi lakini una nuru. Mtu akikuona anajua okay, ni kitu amepitia lakini
Ule umajimaji wa ngozi yake upo.
iko vizuri. Kwa hiyo hii chai ni kitu bora sana na ni kitu kizuri sana na watu wanaichukua sana.
Nakushukuru sana na nadhani tumekuwa tukitengeneza sana kwa ajili ya wateja wako, lakini kutokana na ule ukubwa ambao umeongezeka inabidi pia tuitengeneze kwa ajili ya watu wengine ambao wanatamani kupata faida ambayo umepata. Kwa sababu mara nyingi sana tumekuwa tukitengeneza Star Anise. Star Anise unajua ni kitu kinachoenda kwenye mwili wa binadamu na kinafanya wonders. Kuna wazee, yani sio wazee tu, hata mtu ambaye anaumwa akinywa Star Anise analala. Unajua kuna watu ambao hawawezi kulala hawajanywa pombe. Lakini ukinywa Star Anise unapata usingizi, inakuepusha kupata tezi dume, inakuepusha kupata shida ya muda mrefu ya pingili. Unajua ule uteute unapopotea pingili ndo zinakwenda kupata shida. Kwa hiyo ukitumia Star Anise inasaidia zaidi ya maradhi 50 kwenye mwili wako, ikiwemo macho, ikiwemo ngozi, ikiwemo nywele, mifupa, usingizi, inakuzuia kupata saratani.
Stress.
Stress huo ni msongo wa mawazo ambao unasababisha mtu alale. Kwa hiyo anapokunywa Star Anise lazima alale, ambayo hii Star Anise pia iko hapa, iko kwenye hii chai dawa.
Kwenye chai.
Witi, asante sana kwa kuwa mdogo wangu wa hiari, asante sana kwa kuwa rafiki yangu.
Asante, asante. Asante.
Tulianza kuuza vile vidonge vya kusaidia wanawake ambao wamepoteza hedhi, Lakini wanawake ambao hawapati ujauzito, wanawake ambao wana shida za fibroids, PID, miwasho, lakini UTI sugu, kile kidonge urembo kikiingia pale kinakwenda kufanya maajabu. Na niliwahi kuongea na wewe sana, ukaniambia la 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 la, cha kuweka mchini sitaki. Lakini mwisho siku nilikuwini. Naomba niambie ilikuwaje?
Kwanza unajua kuna mambo mengi kwenye ulimwengu wetu, kuna mambo mengi sana.
Ulimwengu wetu wa kike.
Ndio. Ambao watu wengi wanaweka vitu vingi sana. Nafikiri madaktari pia wana come up na zile points kwamba huko huruhusiwi kuweka kitu chochote. Wakiwa na maana nafikiri watu unajua wanaweza kurisk kuweka chochote kile atakachoambiwa.
Kuna vipipi wanaweka. Kuna sijui vitu wanatengeneza kama vigunia gunia, wanatwanga mgagani, wanafunga, wanaweka.
Ehe. Stiki. Ehe, unaweka kwenye ehe.
Jamani, yawezekana hata hiki kidonge urembo.
Nafikiri kwa hawa watu, kwa hiyo kwa Wakorea ni nafikiri wao wamestick tu na kitu chao ambacho kweli kinaleta matokeo. Sasa tukienda kwa wale watu ambao sasa tumeingia kipindi cha wasomi, hawakijui na hawataki kufanyia utafiti hicho kitu. Kwa hiyo wanakuja tu wanasema hapana, usiweke kitu chochote. Lakini as per me, vile ambavyo mimi ni mbishi pia, ni mtu ambaye ninafanya alafu naingia nakataa, unaona vile ninakataa alafu ninaingia kwenye research. Ndio maana nilivyoifanyia research nikakwambia hicho kitu nakifanya nini?
Kitaka.
Nakihitaji. Na kilivyofanyika kiliwork. Naweza kusema kiliwork kwa sababu unajikuta mwanamke pia ana vitu vingi. Kuna watu tunajifungua, umeelewa?
Tunajamiana.
Hivyo huwezi kujua kuna masuala ya maambukizi ni mengi. Lakini pia sio masuala ya maambukizi. Kuna kunywa antibiotic, unajua kuna ua wadudu wazuri kule. Unaweza ukanywa ukashangaa labda umemaliza kunywa ukasikia mwasho. Ndio ile anakuambia, "Ah, umekunywa antibiotic?" Unasema ndio, hiyo imekuulia wadudu wako wazuri.
Ndio maana unakuikuna ngozi.
Yes. Kwa hiyo wale imeua wale wabaya na wazuri wale wakatoka. Kwa hiyo hapo unakuwa umekunywa. Sasa kama umekunywa, huyu mtu anakupatia kitu cha unaweka the exact sehemu, ehe, ile umekunywa.
Kama uliokunywa.
Ile anakwambia ni hii ina deal tu na hiki kipengele. Kwa hiyo as per mimi nilivyoweka iliwork kwa sababu nilipata matokeo mengi ambayo sometimes siwezi kuyaweka wazi.
Wazi.
Umeelewa? Kwa hiyo nahitaji tu mtu yeye pia afanye, kila mtu ana shida yake kwa namna yake ya tofauti. Kuna watu wanatumia uzazi wa mpango. Ukishatumia uzazi wa mpango sasa ni hamna hamna, uwe na marejesho hamna hamna.
Hamna.
Ehe, yani ina maana wewe upo tu, lakini zile ile kuwa mwanamke sasa unakuwa hauna hicho kipengele. Kwa hiyo mimi it has worked for me, na mimi ni mbishi, lakini hapo nimenyosha mikono. Nafikiri watu watumie tu. Kila mtu atakuwa na matokeo yake.
Okay. Nafurahi sana. Mimi nina miaka zaidi ya 40 na ukweli nakumbuka nilikuwa natumia njia fulani fulani za uzazi wa mpango, na hizo njia fulani fulani zilinipelekea kukoma hedhi. Mimi hapa. Nikaona tu ni kawaida. Nilienda kwa daktari akaniambia ni kawaida lakini ule uchafu unaenda wapi? Nilivyojaribu kuondoa zile njia nilizokuwa natumia angalau nirudi kwenye hedhi zangu, alafu baadaye ndo nirudi sasa kuendelea kutumia njia za uzazi wa mpango, haikurudi. Haikurudi kabisa. Lakini nilipokuja kukutana na kidonge, kikaenda kikanisaidia kuondoa lile tatizo nililokuwa nalo. Nikarudi kwenye hedhi zangu ambazo zilikuwa zinasababisha naumwa kiuno, naumwa mgongo, ninapata ma stress, natoka jasho kama mvua.
Gongo.
Nikienda kwa daktari ananiambia umefika kikomo.
Koma.
Ambapo nimefika hicho kikomo wakati huo na miaka 38. Kwa najiuliza na miaka 38 sijafika 40 na ukwaje menopause?
Bado. Bado.
Akaanza kunifundisha, unajua kutokana na mfumo dume wa maisha tunayoishi ndio yamesababisha. Kwa sababu mimi nilikuwa nimeomba nimuombe aniandikie barua niende India. Niliona kuna kitu kwenye mwili wangu hakiko sawa na hapa Tanzania wanaweza wakakishindwa.
Labda akija sawa.
Akaniambia, nilienda na bakuli limejaa dawa. Nina dozi ya malaria, na dozi ya UTI, ya typhoid. Bakuli, yani mfuko mzima. Aliuchukua ule mfuko akautupa kwenye dustbin. Alafu akaniambia nenda kaishi hivi, kaishi hivi, kaishi hivi. Ile ilinisaidia kidogo, lakini kiukweli kidonge kilikuja kunirudisha duniani. Na ukiangalia simu nyingi sana ninazopokea, mabinti wengi wanakoma hedhi wakiwa bado ni wadogo. Mabinti wengi wanatumia njia za uzazi wa mpango hata kabla hawajaolewa. Kwa hiyo ile inaenda kupoteza kabisa hedhi zao. Lakini pia mabinti wengi wana tatizo la kupata kitu kinaitwa PID. PID na tulivyoifuatilia ni uchafu unaoingia Aidha kutokana na hedhi, kuzaa, kujamiana. Na ukiangalia pia tunajisaidia wanawake, tunachuchumaa. Kuna virus tunaowapata.
Tunapanda.
Kwa hiyo wanapoingia wale wanakusanyika, wanakusanyika. Ile inaenda kutengeneza hicho kitu kinaitwa PID. PID ni ukienda kuweka kile kidonge kinatoa uchafu mweupe mweupe. Ukichukua ule uchafu ukauloweka kwenye maji ni karatasi kabisa. Yaani ni karatasi kabisa ambayo ni ile tishu inaenda kuziba, mtu hapati mimba, hapati mtoto kwa sababu ile mirija imezibwa na ile karatasi.
Kama tissue fulani. Wameblock.
Ndio maana wengi wanapotumia wengi wanapata watoto. Nina watu wajawazito zaidi ya 150 na ni furaha yangu kubwa. Witi, nisikupotezee muda wako mwingi, natamani uongee na wadada wanaokutizama, lakini pia waambie kina kaka wanaokutizama kwa nini wanatakiwa kutumia chai dawa, kwa nini wanatakiwa kutumia hebo mitishamba ambayo imepimwa. Sio tu kutumia tumia, anaenda kuchuma na kutumia. Lazima atumie kutokana na ratio inayotakiwa. Karibu Witi.
Mi nafikiri kwa sasa hivi wanaume wengi tunasema ni wanaume wa kisasa. Hata zamani kulikuwa na muda baba anapewa kikombe chake cha chai.
Ni cha baba.
Mtoto agusi, mtoto agusi. Anakaa kwenye kochi lake anakunywa kitu, anapewa karanga labda na vitu fulani, anakuwa anatumia. Unajua kwetu imekuwa ni tumekuwa ni wa kisasa. Yaani mtu akifika hapo ameweka juisi sijui soda, hivyo ndo anaona ni vizuri, baba analisha baga na nini.
Tumetoka kwenye yale maisha.
Kwa hiyo kwa mfumo wetu nafikiri tujaribu tu kujirekebisha. Vitu kama hivi vinapatikana, viko tayari kabisa, vimeshatengenezwa. Kama ni mwanamke, mwanamke pia anahitaji show nzuri. Kuliko kuacha kutoka nje kutafuta show, unaweza ukatengeneza show yako ndani.
Kabisa.
Kwa hiyo mi niwaombe watafute hizi chai, ziko tayari zimeshatengenezwa. Ni wewe kumwekea, kama ni kwenye maziwa, kama ni kwenye maji, na kikombe kizuri, kikombe kimoja, mambo safi.
Asante sana. Huyo ni Witi anakuambia hii inaitwa chai ya nani?
Ya bwana.
Chai ya Bwana. Hii chai ya Bwana akiinywa Bwana hii ni noma. Acha kutumia booster, acha kutumia madawa ambayo yametoka mbali na ujui yametengenezwa kwa kupitia nini. Tumia chai ambayo inakwenda kukuondolea sumu ulionayo mwilini na unakuwa bwana kamili.
Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Hebosoap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.